20, mwito wa mwisho unafanyika hapa, unafanyikia hapa, mwito wa mwisho. Maana tumeona masaa ya Mungu ya dunia ni masaa 12. Maana Mungu anafanya kazi mchana peke yake, na usiku ikiingia hakuna mtu atafanya kazi. Usiku ikiingia hakuna mtu atafanya kazi, na masaa ya Mungu ni masaa 12 peke yake. Na Yesu akasema, soma andiko mwalimu wangu sasa.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na
Nataka ile saa ya 11 hii.
saa 11. Hata saa 11
Ilipoingia saa ya 11,
akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia,
na saa ya 11 ndiyo historia ya dunia inaenda kufungwa. Anatoka nje na ujumbe, anawakuta wengine wamesimama na anawaambia,
mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
endelea.
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Hey. Hakuna mtu aliyoajiri. Akawaambia, ingieni kwenye shamba mfanye kazi. Watendakazi wa saa ya 11 wanafanya kazi risali moja peke yake, na wakati wanafanya kazi za risali moja ya mwisho, wafalme wa dunia nao wanajipanga risali hiyo ya mwisho. Sasa ile Ufunuo 17 ndio tushikanishe, tuanze kazi.
Naye Funuo 17 inasema hivi,
Ufunuo 17 anza mstari wake wa 12, soma.
anasema, na zile pembe 10 ulizoziona
Yohana akaambiwa zile pembe 10 ambazo ulionyeshwa,
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
wafalme 10 inaitwa New World Order number 1, number 2, number 3, number 4, wamegawa dunia hivyo na hawajapokea mamlaka hata sasa, ndio wanajipanga wapokee mamlaka. Maandiko yanasema wazi hawajapokea mamlaka bado. Soma.
lakini wapokea mamlaka
Wataanza kupokea mamlaka ili waanze kutawala.
kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Kumbe wanaenda kutawala muda wa saa ngapi?
Saa moja pamoja na yule mnyama.
Pamoja na nani? Sasa angalia ni mahali dunia inaelekea. Na wakati wanaenda kutawala muda wa saa moja ya mwisho, Mungu anapanga watu wake na Mungu anaingiza watendakazi wa mwisho kazini. Hiyo ndio tunafaa kuelewa mwalimu wangu.
Naam.
Baada ya kupokea mamlaka muda wa saa moja kama wafalme watafanyeje? Soma.
Watawala, inasema hivi, hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu
Mwalimu soma. Hawa watakuwa na shauri moja. Kumbe wafalme wa dunia wanaenda kumpatia huyo mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
na mamlaka yao.
Inamaanisha Kenya haitakuwa nchi iliyo na rais, watapeana mamlaka yao. Alafu
Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
wanakuja kufanya vita na mwana kondoo.
na mwana kondoo atawashinda, kwa maana ni mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ni
Kwa nini? Mwalimu soma tu, na nikakwambia tutakuja kuchambua hapo. Wale watakuwa pamoja na mwana kondoo, tabia yao ya kwanza ni gani?
walioitwa na wateule na waaminifu.
Wanaitwa na Mungu, ni wateule. Hiyo weka stock, tunakuja kuanza baadaye. Lakini sasa, maana tunaangalia saa ya Mungu. Mungu anasema watenda kazi wameingia kazini. Kuna wale wa alfajiri mapema, kuna wale wa saa ya 9, kuna wale wa saa ya 6, kuna wa saa 3 hapa. Hapa ni saa 9, alafu wa mwisho wanaitwa kazini saa ngapi? Saa ya ngapi?
Saa 11
Na kutoka saa 11 mpaka saa ya 12. Hapa kuna risali ngapi?
lisali moja.
Risali moja ya mwisho ambayo sasa inaingia duniani. Mungu anaandaa watu watakaofanya kazi ya mwisho, risali moja ya mwisho hii ambayo imesalia. Kwa hivyo situanze hapa.
Naam.
Wale waliingia shambani kwanza walikuwa ndio kina nani? Maana saa ya Mungu haijaanza kukimbia sasa, ilianza zamani. Hiyo inatuonyesha Mungu mpango wake ni kuonyesha watu mambo ya ufalme wa mbinguni. Ndio unaona Yesu alisema wale watajua mafumbo ama mifano Yesu alitumia watakuwa wanajua siri za wapi? Za ufalme wa mbinguni. Mathayo 13 mstari wake ni wa 34.
Mathayo 13:34.
Mathayo 13:34.
Hayo yote Yesu aliwaambia, hakuwaambia neno lolote pasipo mifano.
Haya. Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
Nasema hivi Mathayo 13:13 34.
Mwalimu wangu.
Tunataka kuna kitu tunataka watu wapate msingi ndio tuanze. Soma.
Inasema hivi, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
Inasemaje? Endelea. Kumbe Yesu alitumia mifano.
Mifano.
Na mifano hiyo Yesu alisema kwa uwazi. Alisema katika mstari wa 10 hapo. Yesu alisema mwenyewe. Akasema wale watasoma hiyo mifano, soma hiyo verse 10, watakuwa wanajifundisha nini?
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Kwa nini Yesu wanahubiri kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Wale watajua, wale watajua hiyo mifano, wamejaliwa kujua siri za ufalme wa wapi, lakini wale watasoma.
wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Haijalishi wewe ni mhubiri kiasi gani, mwalimu wangu.
Naam, kabisa.
Unajua shetani ni mjanja. Unaweza leta ukweli kidogo, ukweli mwingi na iko na uongo kidogo.
Kidogo
Sasa umesaidia.
utakuwa umeharibu
Wale watafundisha mifano, wao wamejaliwa kuzijua siri za mwisho za ufalme wa mbinguni.
mbinguni
Mwenye nyumba ni Mungu mwenyewe, anaitwa mwenye nyumba. Na hiyo nyumba yake maana yake ni shamba, mahali watu wanafanya kazi ni shamba.
kabisa.
Shamba maana yake mahali watu wanafanya kazi ili mazao yamrudie nani?
Mwenye nyumba.
Mazao yanamrudia mwenye nyumba. Kwa hivyo hatufanyi kazi nje ya shamba, tunafanya kazi ndani ya shamba.
Naam, ya Mungu.
Na shamba ni ya nani? Shamba ni ya Mungu. Isaia 5 mstari wake ni wa kwanza, inazungumza kuhusu shamba la mizabibu ambayo inafananishwa na mahali ambapo Mungu ameweka kweli watu wafanye kazi hapo, wafanye kazi katika shamba. Shamba ni mahali ambapo Mungu ameweka kweli zake zikuwe hapo na watu dunia mzima waweze kupokea kweli. Kwa shamba tunafanya kazi. Na ndio unaona shambani hakunanga mtu mkubwa na mwingine mdogo. Kila mtu ako na kiondoo. Si ndio?
Naam, naam,
Mwalimu wangu, kwa hii shamba kuna mtu mkubwa, kuna mtu ako na suti hapa.
hakuna.
Kila mtu ako na kiondoo, watu wanavuna wakienda kazi. Ndio unaona shamba ya Mungu hakuna mtu mkubwa na mtu mdogo, kuanzia zamani mpaka sasa, na iko na kweli. Isaia 5:1 Biblia.
Inasema hivi, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu.
Mwalimu. Si usome. Kwa hivyo Biblia inazungumza kuna shamba la Mungu la mizabibu.
La mzabibu.
Hiyo shamba ya mizabibu ya kwanza, wale waliingizwa kazi hapo kwa hiyo shamba walikuwa ni kina nani? Rudia Mathayo 20 mstari wake ni wangapi ile? Mstari wake ni wa 6 ama ni wangapi?
Wa kwanza. Kitabu ni cha Mathayo 20. Biblia
Mathayo 20 inasema kuna wale waliingia wa kwanza. Soma. Si usome.
inasema naye alipokwisha kupatana nao,
Mwalimu wangu alfajiri mapema.
kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana ufalme wa mbinguni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuwaajiri wakulima
Na nani? Mwalimu. Mwenye nyumba ni Mungu. Kwanza ametoka alfajiri kwenda kuita wakulima wafanye nini?
awapeleke katika shamba lake za mzabibu.
Lake la mizabibu. Na watenda kazi wa alfajiri mapema wanafanya kazi risali ngapi?
Lisaa masaa
Masaa matatu. Watenda kazi wa saa ya tatu wanafanya kazi masaa mangapi?
matatu mengine
Watenda kazi wa saa ya sita tutakuja kuwagundua wanafanya kazi masaa mangapi?
matatu
Watenda kazi wa saa ya tisa wanafanya kazi masaa mangapi?
mawili.
Sasa hapo ndio kuna swali. Kama hao walifanya tatu, na hao walifanya tatu, na hao walifanya tatu, kwa nini hao wafanye mbili wasimalize? Kwa nini Mungu alete wengine hapa? Kwa nini Mungu asile? Kwa nini? Tunaona hawa ndio wamevuja, hawa ndio wamevuja.
Naam,
Kama hawa wanafaa kumaliza kazi, si wanafaa kwenda hapa wamalize?
kabisa.
Lakini Mungu analeta watendakazi wa saa ya 11.
11.
Kwani hawa wako na shida gani? Ikiwa hawa wamefanya tatu, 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 kwa nini hawa wafanye mbili? Kuna watendakazi walio na ujumbe. Ukikataa ujumbe, ulalie ujumbe, Mungu anaita wengine wafanye kazi. Na ndio sababu tuko hapa na tunaanza na watendakazi wa alfajiri mapema.
Wale waliingia alfajiri mapema walikuwa ndio kina nani? Wale waliingia alfajiri mapema walikuwa ndio kina nani? Mwalimu wangu, walikuwa ndio kina nani?
Naam.
Walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi ndio walianzisha kazi na Mungu aliwaita kazini. Kutoka 19 mstari wake ni wa 2 na 3.
Kutoka 19.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia watendakazi wa alfajiri mapema. Hao ndio walianza kazi ya Mungu duniani, ndio waliitwa kutoka Misri. Hebu kwanza nisaidie kabla hujafika pale. Hebu soma Isaia 63 aya yake ni 9 kwanza tujenge mada. Watendakazi wa alfajiri mapema kabla ya Kenya kujulikana kama taifa dunia hii walikuwa ni Wayahudi, the Jewish nation. Hao ndio waliingizwa kazini wa kwanza. Mungu akawapatia shamba la mizabibu, fanyeni kazi. Isaia 63 mstari wake ni wa 9. Biblia inatangulia kusema vile walitolewa katika nchi ya Misri. Soma.
Katika mateso yao yote, katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake
Soma tu mwalimu wangu. Endelea. Malaika wa uso wa Bwana
akawaokoa.
akawaokoa kutoka Misri. Alipowaokoa kutoka Misri, malaika wa uso wa Bwana, maliza mwalimu wangu.
Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Soma. Tulia. Kwa hivyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Walipofika katika mlima Sinai, Mungu akafanya agano nao kama wakulima wa kwanza katika shamba la mizabibu. Kutoka 19 mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa 4. Watendakazi wa kwanza waliingizwa kazini baada ya kutolewa Misri. Wanatolewa Misri na Mungu anawapatia shamba la mizabibu wafanye kazi ili dunia iweze kufaidika. Mwalimu wangu, soma.
Naam. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Ndio wakafika katika jangwa la Sinai.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa la Israeli, wakapiga kambi huko,
Ndio. Mwalimu endelea.
wakaikabili milima.
Soma.
Musa akapanda kwa Mungu, na
Musa. Alafu hebu sikieni, watendakazi wa alfajiri mapema. Musa akaitwa mlimani, alafu Bwana
Bwana akamuita toka mlimani ule, akasema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya,
kisha waambie nyumba ya Yakobo gani
mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
vile. Mungu anawakumbusha vile amewatoa Misri akawainua juu ya mbawa za tai, yaani vile walitoroshwa kwa haraka. Soma,
nikawaleta ninyi kwangu mimi.
si usome.
Sasa basi,
Mungu anawaambia Israeli watendakazi wa kwanza, hao ndio wanaingizwa kazini. Anawaambia sasa basi,
ikiwa mtatii sauti yangu
hiyo inaitwa condition. Kama mtatii sauti yangu
kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
kuliko Unaona, kwa hiyo Mungu alipowaingiza watendakazi wa kwanza akafanya agano na wao, kama mtaisikia sauti yangu. Kwa hivyo Israeli walipatiwa mambo yote na ukweli wote walipewa ili dunia iweze kufaidika. Wakaingizwa kwenye shamba la mizabibu wakiwa watendakazi wa alfajiri mapema.
Mapema
Angalia, Mungu akasema nyinyi mashahidi wangu. Musa akapatiwa mambo ya hekalu, akapatiwa mambo ya amri za Mungu, wakafundishwa mambo ya afya. Walikuwa wawe ni msaada kwa dunia kwa sababu ya ujumbe wa wakati. Na ndio Israeli ndio walichinja kondoo kuonyesha mataifa yote ya kwamba ukombozi unapatikana ndani ya Kristo, lakini wao walichinja kondoo. Musa akaambiwa tengeneza hekalu, onyesha wana wa Israeli wao ndio wako na mpango wa wokovu. Ndio unaona Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, anamwambia wokovu unatoka wapi?
Waisraeli.
Soma hiyo Yohana 4:24 kwanza. Unajua Yesu alikutana na mpagani, mwanamke Msamaria, na anamwambia wazi Mungu aliweka mpango wote wa wokovu kwa Wayahudi, maana wao ndio walikuwa watenda kazi wa alfajiri mapema. Soma Yohana 4 Mstari wake ni 20 na ngapi? 23. Mwalimu chap chap.
Inasema hivi
Sijui unaona kama moto yangu imewaka inakuwaje hapo? Soma.
4:23, Biblia pumzi ya Mungu inasema lakini sasa 20 nasema hivi, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Soma. Yesu anasema wapi? Na nyinyi? Endelea.
Yesu akawaambia, mama,
Yesu akamwambia mama Msamaria, mama, kwa nini?
unisadiki, saa inakuja ambayo hawatamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Wala kwa soma.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, nyinyi mnaabudu, yani mataifa, mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Yesu anaposema sisi, hata yeye anajitambua ako miongoni mwa Wayahudi. Anasema sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Soma. Basi walipatiwa wokovu, wakapatiwa mpango wote. Mungu akapatiana Israeli all the treasures of truth akawapatia. Mungu akajiitanisha na mji huo, akasema Israeli ndiyo kondoo ya malisho yangu. Manabii wote walitoka Israeli kwa kweli. Israeli ilibarikiwa na mambo ya hekalu, lakini ujumbe wao ulikuwa ni ujumbe gani? Walikuwa na chinja kondoo, wakionyesha mataifa ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa mbingu na nchi na bahari. Na Israeli walipatiwa ibada ya kweli, ibada ya kweli. Wacha niwaambie watu kitu, mwalimu wangu. Unajua watendakazi wa shamba la Mungu ibada yao si ni moja?
Ni moja tu.
Hakuna mtu anakuja na ibada yake tofauti, ibada ni moja kuanzia watendakazi wa alfajiri. Lakini kwa sababu wao hawakufanya vile Mungu alitaka. Isaia 43 mstari wake wa 10. Sikia shida.
Isaya 43:10 inasema, 43:10, pumzi ya Mungu inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
Mwalimu tuende chap chap. Mungu akaambia Israeli, nyinyi mtakuwa mashahidi zangu, asema Bwana.
mpate kujua na kuniamini.
Tulia. Mungu akaita Israeli akasema, mtakuwa mashahidi wangu, fanyeni kazi kwenye shamba la mizabibu. Lakini shida ikatokea. Kwa nini Mungu anaingiza watendakazi wa saa ya tatu? Maana watendakazi wa alfajiri mapema hawakutimiza kusudi la Mungu. Isaia 5:1, 2, 3 na 4. Isaia 5:1, 2, 3 na 4. Unajua tumeanza na Israeli, ndio tukifika 2021 kila mtu ajipange.
Nani
Ngoja, sijui kama wamenisikia. Tumeanza na nani? Tumeanza na watendakazi wa alfajiri mapema.
wa kwanza mapema kabisa,
Si shamba ni moja, lakini wakikosea si Mungu ataleta wengine.
yeah.
Tumeanza na wa alfajiri, ndio tukifika 2021 kila mtu ajipange, ajue watendakazi wako wapi. Mambo ya kuingia kila mahali, Mungu ni Mungu, ibada ni imani, ni Mungu. Tafuta watendakazi wa shamba. Unasikia mzee? Lazima utafute watendakazi wa shamba. Hawa ndio wa mapema alfajiri. Sasa soma Isaia 5:1, 2, 3 na 4. Biblia.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu.
Ndio. Soma.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote,
Alikuwa na shamba la mizabibu. Endelea. Inaitwa Israeli. Mungu aliwachagua akawazunguka, akawapa ukweli wote. Inaitwa handaki. Soma.
akatoa mawe yake akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri,
Akapanda mizabibu iliyo mzuri, kisha
akajenga mnara katikati yake,
akatengeneza nini katikati yake?
akajenga mnara.
Na ndio nikakwambia hivi, hata kanisa la Mungu kama litakuwa leo, mwalimu wangu, lazima iwe na nini?
Naam, mnara
Mnara ni ya kazi gani?
ya kuangalia madui,
Iko nani yako kwa mnara? Nani yako kwa mnara? Hey, mtumishi. Nani yako kwa mnara?
ndio walinzi hao,
Mlinzi kazi yake ni kufanya.
kupiga tarumbeta.
Hiyo ndio vitu najaribu kuambia watu. Kuja hapa mtumishi, kuja hapa. Ndio hii. Wapi hii vitu? Maana kwa nini bwana sioni hii vitu ya mnara hii? Lazima iwe na mnara. Lazima Mungu aliweka mnara. Mwalimu, sasa akiondoa watu wanafanya kwa hiyo shamba, mnara itatoka. Wewe naongelesha.
Naam,
Mnara itatoka ama wale wataingia watajipanga weke mlinzi.
Unaona aje? Si mnara inabaki?
Mnara lazima ibaki.
Mnara haiwezi kutoka, maana Mungu siku zote wale wanaingia huku kwa kambi za jeshi wanaelewa mnara ni nini. Lazima kuwe na mnara. Askari mmoja anakaanga kule juu, kazi watch tower, kazi yake ni kuangalia kama maadui wanakuja, anafanyeje?
Watch tower. Ana alati wengine.
Anaalati watu walioko katika kambi. Ndio naona Mungu ametumia hiyo katika Nyakati wa Kwanza 12:32. Mwalimu chapchap, rudi ya Isaia. Watu wa Mungu wanakaa kwa mnara. Tafuta wale wako kwa mnara. Mwenye yako kwa mnara, anaambia watu, wewe kanisa la Mungu tumefika. Ukiona kanisa haina mnara, kila mtu anaambiwa enda udungwe sindano, enda hinye, wewe. Mnara imelala, haina mtu hapo juu. Watu wa Mungu wako na mnara, na mnara juu iko na mlinzi. Kazi ni kuambia watu. Hebu soma hiyo Nyakati wa Kwanza 12:32 kwanza.
12:32.
Unajua kuna watu wanajigamba sisi ndio tuko kwa kanisa ya Mungu. Mliambiwa na mnara, mlinzi wenu aliwaambia kudungwe sindano ama aliwaambia msidungwe? Ndio utajua kama uko na mlinzi. Soma vitu.
Na wana wa Isakari,
Wana wa Isakari Israeli.
watu wenye akili za kuzijua nyakati na kuyajua
Ngoja ngoja mwalimu wangu. Nataka watu wapate hiyo point. Wana wa Isakari katika kabila zote za wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye akili.
za kujua nyakati,
Walikuwa najua the time. Walikuwa najua nyakati. Kwa hivyo
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
hao walikuwa watchmen, si ndio? Si ndio walikuwa wanakaa kwa ile mnara.
Kabisa. Naam,
Na kazi yao walikuwa wanajua nyakati, wanawaambia Israeli jambo la kufaa.
la kufanya.
Hesabu yao ilikuwa ni watu wangapi hivi ukiona? Soma.
Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao.
Na ngapi? Unaona? Hawakuwa watu wengi na hawakufanya kazi nyingine. Katika shamba la mizabibu ya kwanza, wale walikuwa kwa mnara wakipuliza tarumbeta ni kabila gani?
Isakari.
Asante. Kwa hivyo mnara haiwezi kutoka, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kanisa la Mungu, watu wa Mungu wa kweli, kipindi cha mwisho, si watakuwa na mnara yao?
Kabisa.
Na kama watakuwa na mnara, si watakuwa na watchman, watch tower, si ndio?
Lazima
Na kazi ya mlinzi ni kufanyeje?
kupuliza.
Napuliza tarumbeta, nasema bwana, saa hii tunafaa kufanya hivi. Saa hii si saa ya kujenga makanisa ya milioni 20 saa hii. Na hivi karibuni hatutafanya ibada huko. Watch tower. Saa hii Israeli wanafaa kuwa wanafanya kitu gani? Saa hii wafalme wa dunia wakijipanga. Kwa hivyo hata shamba la kwanza la mizabibu Mungu aliweka mnara na mnara akaweka mlinzi, na kazi ya mlinzi ilikuwa ni kupiga tarumbeta. Rudi ya Isaia sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 2, mahali uliachia. Tuko kwa watendakazi wa alfajiri mapema. Taifa la Israeli Mungu aliwabariki akawapatia kila jambo na akawapatia mnara. Ndio unaona makanisa yote ya Jumapili mpaka leo hainanga mlinzi na mnara. Hakuna mtu atapuliza tarumbeta, kila mtu ni kipofu, kila mtu ajisoti. Soma hiyo.
Inasema
Yesu usome.
anasema hivi, akajenga mnara katikati yake,
Mnara unajengwa katikati ya watu wa Mungu.
akachimba shinikizo ndani yake,
Kisha mwalimu wangu.
akatumaini ya kuwa utazaa zabibu
Mungu alitumainia ya kwamba wana wa Israeli watamletea Mungu nini?
matunda, nao ukazaa zabibu mwitu.
Alafu wakaleta zabibu mwitu. Mungu akasema hapana, sasa hawa watu tuwafanyeje? Tutawafanyeje? Na tabia ya historia ya Israeli imeandikwa kwa sababu ya Israeli itakayoishi duniani kipindi cha mwisho, maana pia watafanya hivyo. Israeli ya mwisho pia watafanya hivyo. Na ndio naona Israeli ya kwanza wakawaua manabii. Hebu nikuulize mwalimu wangu, Israeli ya kwanza si waliletewa maonyo mengi eh?
Naam.
Na ukisoma Nyakati wa Kwanza, kama kuna kanisa imebarikiwa dunia hii ni kanisa la Waadventista wa Sabato, si ndio? Wako na ukweli wote lakini sitakuja polepole tuweze kuonyesha maneno eh?
Kabisa.
Tuonyeshe polepole. Hebu tuniulize swali, maana Israeli walibarikiwa sana hawa, wakakalia kweli. Hata wakati Yohana anakuja kubatiza wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, nini unatuambia hapa? Yohana akamwambia, Bwana, nyinyi ni watoto wa joka, uzao wa joka, mko na kweli lakini haiwasaidii na isaidii dunia. Sasa ni ya nini? Na msiseme nyinyi ni watoto wa Ibrahimu.
Yohana akasema katika Yohana sura yake ya 3, akasema Mungu anaweza kujiinulia watoto kutoka wapi?
Katika mawe.
Sema mawe, mawe. Na mawe ilikuja, nitakuambia saa hii. Wakabaki na hiyo hekalu yao, wakabaki na ibada zao, lakini Mungu akainua watoto wengine.
Wengine
Hiyo ndio nataka kuonyesha watu. Mwalimu, huko andiko gani? Maana kichwa yangu inaenda mbio.
haujatoa bado.
Sijatoa eh?
Naam.
Sasa kuwa na mimi. Shamba la kwanza Mungu akasema wao walipatiwa kweli, lakini walitakiwa kuleta matunda, wakaleta nini? Mizabibu Sasa Mungu alifanyeje?
Mwitu.
Nyakati wa kwanza ile ama ni wa pili, 15:35 ngapi ile? Mungu aliinua manabii miongoni mwao akiwaambia, rudini kwa Bwana, fanyeni kazi ya Mungu, jameni, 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 fanya kazi ya Mungu, jameni. Hawakusikia. Hawakusikia. 30 na ngapi ile? Nyakati wa kwanza 30 na 15.
36 inasema hivi,
Sema hiyo. Walianza kuua manabii wa Mungu mmoja mmoja mmoja. Huyo ni Yeremia, amewekwa kwa shimo ya matope akufia na huko. Wote Yesu anaendelea mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Ndio unaona Yohana akasema, Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa. Maana watendakazi wa alfajiri mapema Mungu aliwaangalia akawaondoa kazini, lakini walibaki na majengo yao. Yaani kazi imeisha na bado wao wanajisukumia kazi na Mungu aliwatoa. Haya, soma tuanze.
inasema naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya
Inasema nani? Mungu alituma Israeli kwa shamba la kwanza kwa mikono ya wajumbe.
wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
Ndio. Mwalimu endelea. Mwalimu endelea.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Walidhihaki wajumbe wa Mungu,
na kuyadharau maneno yake
wakadharau maneno ya wajumbe wa Mungu,
na kuwacheka manabii wake.
wakacheka watu wa Mungu. Sasa nataka nionyeshe kitu mwalimu wangu. Si waliwacheka?
Naam,
Nani alituma wa mwisho hapo kujaribu kusaidia saidia? Nani?
manabii.
Ngoja, yule alituma wa mwisho hapo kusaidia ni nani? Enda Luka 20 mstari wake ni wa 9. Kuja niwekee ujumbe wa malaika watatu pale. Yesu ndiye anatuma. Yesu anatuma wa mwisho kusaidia hiyo shamba kama watakubali. Na hapa ndio nataka unielewe. Maana nilikwambia hii crusade si ya kawaida, si zile vitu tumezoea. Unajua mwalimu wangu tunaishi kipindi cha lala salama eh?
Naam.
Kwa hivyo lazima tupatie watu haja ya kusoma Biblia na kujua kweli. Si kweli tu za juu juu. Unajua tumehubiria watu Sabato miaka nyingi. Sabato ni siku gani? Jumamosi. Si wamesikia?
Wewe amesikia?
Si tuchukue gia nyingine basi.
Naam.
Ndio sisi hatujakuja kukwambia Sabato ni siku gani. Ah, wewe tulia hivyo hivyo tu. Weka wale malaika watatu. Mambo ya kukuambia Sabato ni siku gani, hiyo wacha kwanza nikuonyeshe vitu. Hiyo ni ujumbe, lakini sasa tunawaletea mambo itakusaidia kuelewa haraka ibada. Na sio Sabato tu. Wajumbe wa Mungu ndio kina nani? Hiyo ndio haja yetu kubwa. Sasa uko wapi? Nimekupatia andiko gani?
Luka 20 inasema hivi, akaanza kuambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu.
Mstari wake ni wa 9. Hey. Alafu Luka mwalimu wangu.
Ndio hiyo Luka.
Luka, oh, ulikuwa haya, soma, endelea. Mstari wa 9.
Ndio huo.
Weka hata hiyo.
Akaanza kuambia watu mfano huu:
Yesu akatoa mfano mwingine akasema,
mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu, akapangisha wakulima,
ndio. Angalieni, Yesu anazungumza na Israeli na anawaambia baada ya kupangisha shamba akawaita nani ndani? Wakulima. Ndio.
akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma
Wakati wa mavuno. Mwalimu wangu nasoma soma ipate vizuri mwalimu wangu.
mtumwa
Akatuma mjumbe wa kwanza.
kwa wale wakulima
Wakulima wanapelekewa ujumbe wa kwanza.
ili wampe baadhi ya matunda ya mzabibu.
Na unisikize vizuri, hata wale ambao ni Waadventista wa Sabato walioko hapa, sikieni.
Wakulima.
Ngoja, mjumbe wa kwanza anatumwa duniani ama kwa shamba? Anatumiwa nani mjumbe wa kwanza? Mtumishi.
Naam.
Alitumwa wapi huyo mjumbe wa kwanza alete matunda?
Alitumwa kwa watumishi.
Kwa shamba. Soma tena. Soma tu, ndio nataka hawa watu wapate.
Oh, inasema hivi.
Unajua
Na wakati wa mavuno,
kuna sababu tunaleta ujumbe huu, maana the present truth is progressive. Ukikaa kwa ujumbe wa zamani, shauri yako. Yesu anasema akawatuma nani?
alituma mtumwa kwa wale wakulima,
Wapi? Na mtumwa anatumwa kwa nani? Wakulima. Wakulima wanafanya kazi wapi?
shambani.
Hawafanyangi nje ya shamba. Kwa hivyo wale wako nje ya shamba, mjumbe wa kwanza hakuji kwenu. Mjumbe wa kwanza anakuja kwa wale walioko ndani ya shamba. Soma.
Endelea kusema, wampe baadhi ya matunda ya mizabibu.
Mwalimu wangu ni wewe. Mjumbe wa kwanza, leteni matunda. Soma.
Wakulima wakampiga,
Wakulima wakampiga.
wakamfukuza mikono mitupu.
Wakulima ndio wanapiga mjumbe wa kwanza na wakamfukuza. Tutakuja kuonyesha vile mjumbe wa kwanza atapigwa tena na atafukuzwa mkono mtupu. Endelea.
Akatuma mtumwa mwingine,
Mjumbe wa pili anatumwa kwa watu wa shamba. Mwalimu wangu,
wakampiga huyo naye.
hata huyu amepigwa leo. Endelea usikie.
Akasema hivi, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu.
Alafu soma.
Akatuma na watatu,
Akatuma mjumbe wa tatu kwa watu walio ndani ya shamba.
huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje.
Akamtia jeraha.
Basi
Barikiwa mtumishi, usijali. Basi baada ya kuwaletea wajumbe watatu, unajua Yesu anaongea na Israeli, lakini Israeli walidhania ni wao wanaongeleshwa tu, sawa?
naam,
Ati wajumbe wangapi tayari wameuawa? Wangapi?
watatu,
Sasa nikuulize wewe msomaji, mtumishi, mwalimu wangu, Israeli waliua manabii wangapi?
naam,
Tunaweza hesabu?
hawana hesabu,
Lakini Yesu amesema ni wangapi?
watatu.
Kwani Yesu anazungumza na Israeli peke yake? Hapana, anazungumza pia na Waadventista wa Sabato, maana sisi ndio tutapewa ujumbe wangapi?
Malaika watatu
Hiyo ndio kitu tunafaa kuelewa. Haongei na Israeli peke yake, anaongea na wale watapewa ujumbe tatu kipindi cha mwisho. Hapa hakuna kanisa ya Jumapili hata moja haina ujumbe hii. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipewa nani?
wa Sabato,
Waadventista wa Sabato ndio tuko na ujumbe huu, na nitakwambia vile tumeinyonga na wameiua. Ujumbe wa malaika wa pili nani wanahubiri?
bado hao wa Sabato,
Nakuonyesha wengine wanahubiri nusu nusu. Ujumbe wa tatu nani wanahubiri?
wa Sabato
Haya, kwa hiyo hawa wakiuawa, wakimalizwa, si mbingu inakaa,
inakaa kikao tena.
kikao kinakaa, kikao, maana kuna saa ya 11 inaingia, kikao kinakaa, kikao kinakaa. Soma,
Basi
kikao kimekaa. Basi
Bwana wa shamba la mizabibu
Bwana wa shamba la mizabibu ambaye ni Mungu
alisema, nifanyeje?
akauliza, tutafanyeje?
Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye.
Ate ehe ehe, alafu ehe,
Lakini wale wakulima walipomuona,
wakulima walipomwona
walishauriana wao kwa wao, wakasema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili turithi, ili urithi uwe wetu.
ehe, wakasemaje? Tumuue, sio tumuoe, tumuue.
Tumuue ili urithi uwe wetu.
Urithi uwe wetu.
Wakamtupa nje, nje ya shamba la mzabibu.
Wakamtupa wapi? Mwalimu wangu, ngoja. Kwa hivyo ni wajibu wangapi sasa wamepigwa?
Wanne
Na kuanzia Israeli ikuwe hai waliwaua wajumbe wangapi? Hebu tusome Yeremia. Sio manabii ni wengi, lakini swali katika mfano Yesu anatoa, anasema wajumbe waliouawa wote ni wangapi?
ni wengi, wanne.
Wanne. Yesu azungumzii Israeli ya zamani. Yesu anazungumza na wale waliopatiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6, wale wamepewa ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14:8, na wale wamepewa ujumbe wa malaika yule wa tatu, Ufunuo 14:9, na kuna mwingine.
Kabisa.
Hebu soma Revelation 18 verse 1. Au ni wangapi? Wote ni wanne, wajumbe wanne. Na wote wameletewa Waadventista kwanza. Waadventista kwanza ndio tunapewa, sio makanisa ya Jumapili au hawana nuru. Sisi ambao tuko kwa shamba ndio tunapatiwa ujumbe mara nne kwanza, kipindi cha mwisho. Soma.
Baada ya hao naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
Huyu ni malaika namba 4 ambaye sasa anaingia duniani. Ndio.
mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Kisha na katika mfano ambao Yesu ametoa, anasema wajumbe watatu baada ya kuuawa na kufukuzwa, nani anakuja kama mjumbe namba 4?
Mwanawe Yesu Kristo.
Ni nani huyo? Kwa hivyo Yesu anakuja kama mjumbe namba ngapi?
Namba 4,
Kwa hivyo Yesu ndiye anamaliza historia ya dunia kwa kuwatia watu wake ngo.
nguvu
Hiyo weka kwa akili. Hakuna kanisa ya Jumapili itakufundisha. Hata Waadventista wa Sabato wengine wengi hawana habari. Mjumbe wa 4 anakuja na unajua Yesu alifufua Lazaro siku ya 4, si ndio?
kabisa.
Si ndio namba yake namba 4?
Namba 4,
Hata Yesu nani alikuwa kwenye tanuru inayowaka moto kama mjumbe wa 4?
mwana wa Mungu.
Huyo ukisoma Danieli sura yake ni ya 3, ilikuwa ni Yesu ako ndani. Kwa hivyo nyinyi ambao mko duniani muelewe kuna sababu tumeweka ujumbe huu. Kwa nini? Ujumbe ambao tumejifundisha miaka nyingi, wale wanakubali sasa wakati wa saa ya 11 watasoma na majuma mangapi?
Mawili.
Mawili peke yake. Hii yote. Kwa hiyo Yesu anasema wakawaua manabii, lakini Yesu hakuwa anazungumzia Israeli ya zamani. Yesu anazungumzia Israeli ya mwisho ambayo itapatiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu na ujumbe wa malaika wa ngapi?
Wanne
Ujumbe wa malaika wa nne. Lakini I'm sure hata wale ambao wako na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na tatu na watatu wako na habari na malaika wa nne.
hawana kopi.
Wengi hawana habari. Na sababu tulisema tuweke hii hapa. Jaribu kufungua watu macho kidogo. Haya, rudi kwa watendakazi. Yesu akawaambia Wayahudi, Mathayo 23 mstari wake ni wa 41. Bwana Yesu asifiwe.
Amen
Hebu nisalamie kama umefuatilia mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Watendakazi wa alfajiri mapema, taifa la Israeli Mungu aliwanyang'anya kazi. Mathayo 23. Ndio unaona wahubiri wa makanisa ya Jumapili bado wanawaambia watu Israeli itarudi, si ndio wanasema?
kabisa.
Sasa wangesoma Mathayo 20 wangejua, wangesema watarudi kazi. Hawangesema hivyo, hawawezi kuona hii. Hakuna unabii huko Israeli, hakuna. Waliondolewa kazini. Yesu alisema Mathayo 23 mstari wake ni 43. Soma hiyo.
Inasema hivi Mathayo 23 40 na ngapi?
Inasemaje? 44, soma hapo. Mwalimu wangu.
Haifiki hiyo.
Mathayo 20 na ngapi? Mathayo 23. Mathayo 21, samahani. Mathayo 20 na ngapi? Yesu anawaongelesha, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
Wacha tutumie 23:37.
Aya soma.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii
Wewe Yesu akawaambia Yerusalemu na waua manabii.
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja
Soma.
watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake
Yesu anasema nimetaka kuwakusanya ili niweze kutumika kama kuku anavyowakusanya vifaranga zake.
chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Alafu endelea.
Angalieni, nyumba yenu
Angalieni ambayo iko huko Israeli.
imeachwa hali ya ukiwa.
Hakuna mtu ataenda hapo tena, ukweli umeondolewa. Soma usikie.
Kwa maana nawaambia,
Yesu akaambia taifa la Israeli, ninawaambia
hamtaniona kamwe tangu sasa
hamutaniona kamwe mpaka. Angalia condition ya Yesu kurudi kule hata.
hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Wamewahi kusema hivyo leo? Wamewahi kusema?
Bado
Kuna siku Israeli kama taifa wamesema Yesu ndiye Bwana na ndiye mfalme na ndiye mwana wa Mungu na ndiye Masihi. Waliwahi kusema?
bado.
Basi hiyo taifa wachana nayo. Unabii iko pale. Yesu, na ndio unaona Yesu akasema katika Mathayo. Mathayo ndio nataka mwalimu wangu 21:44, hebu soma hiyo.
21:44 naye inasema hivi,
Watendakazi wa alfajiri mapema, Yesu akasema hiyo mtu haitakuwa na matunda tena. Na yenyewe Petro alipita wakakuta imekauka. He, unabii umetimia, mti imekauka. Yesu alisema hii mti haitatoa matunda. Petro akapita hapo kesho, haya imenyauka, haya ilisemekana jana, ndio hiyo ilinyauka kabisa. Yesu alisema hakuna tunda na itanyauka, na ikanyauka mpaka leo imenyauka. Wanaendelea kungojea Masihi na Masihi hayuko. Masihi alishakuja na wao hawana habari. Soma Biblia.
naye aangukaye juu ya
Anzia juu. 43, soma.
3. Kwa sababu hiyo
Yesu akawaambia Israeli watendakazi wa alfajiri mapema, kwa sababu hiyo
nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Rudi Mathayo 20. Mungu akawaondoa kazi, hakuvunja hekalu yao saa hiyo, si waliendelea kuchinja, si waliendelea na ibada, si ndio walikuwa wanauzia watu kwa hekalu wanauza?
Naam kabisa. Naam,
Walikuwa wanaendelea kuuza biashara, wamesahau na kazi. Mungu akawaondoa kazini na hawajui. Sasa sikia, Mungu alipoondoa mwalimu, soma Biblia Mathayo 20, watendakazi wengine wanaingia kazini, shamba ni ile ile kulingana na vile wataitumia.
naam.
Mungu hajabadilisha shamba na Mungu hajabadilisha ukweli ulioko ndani ya shamba, ameongeza nuru zaidi. Watendakazi wa alfajiri mapema wanaondolewa kazini. Saa ya ngapi? Saa ya Mungu inagonga saa 3. Nikuonyeshe saa 3 ni saa ngapi kulingana na historia ya Biblia. Soma maandiko.
Akatoka mnamo saa 3,
Yesu akawaacha Wayahudi akatoka nje saa ngapi?
saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa.
Alafu ndio alafu akawaambia nita saa ngapi hiyo?
Saa 3.
Wajumbe wa saa 3 ni wajumbe wa aina gani? Marko 16 mstari wake, Marko 15:25. Mwalimu wangu nisije nikakosea.
Hapo hapo.
Tunaangalia wajumbe hawa. Hawa walikuwa wanachinja kondoo, wamepewa hekalu, wamepewa amri za Mungu. Watendakazi wa saa ya 3, Mungu atawaongezea nuru zaidi mpaka watendakazi wa mwisho duniani ambao watafanya kazi ya mwisho duniani. Watendakazi ya saa ya mwisho. Bwana, hii PowerPoint nayo mtihani sana. Haya. Watendakazi wa mwisho vile vile watakuwa na ujumbe wao duniani. Mwalimu wangu, huyu mwalimu mwingine hii mambo ila soma vipi?
Naam. 15 Marko 25 nasema hivi,
Watendakazi wa saa ya 3 ndio kina nani?
basi ilikuwa saa 3,
Biblia inasema ilikuwa saa ngapi?
saa 3, saa 3, nao wakamsulubisha.
Ate nini ikafanyika? Kwa hivyo watendakazi wa saa ya 3 watakuja na ujumbe ya kwamba Yesu ndiye mwana kondoo alisulubiwa.
Alisulubishwa.
Na kuna wahubiri wanahubiri hiyo mpaka leo, wamebaki kwa hiyo. Hatuwezi kubaki kwa ujumbe wa watendakazi wa saa ya 3, mwalimu wangu.
Naam.
Huo ni ujumbe wa kweli, lakini wale wanaishi kipindi cha mwisho lazima wako na ujumbe zaidi. Maana watendakazi wa alfajiri mapema wako na ujumbe wao. Present truth message for that generation. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Mungu anapoleta watendakazi kwa shamba anawaongezea nuru zaidi, nuru zaidi.
Zaidi
Watendakazi wa alfajiri mapema wakapatiwa ujumbe, wakakataa kupeleka, Mungu akawanyang'anya. Akapatia watendakazi wa
saa 3,
saa 3, wanaitwa mitume, kanisa la mitume. Na tutaanza Ufunuo sura yake ya pili hapa. Mitume wameingia kazi saa ngapi?
saa 3
Na ndio naona Roho wa Mungu alimwagika kwa nguvu kutoka alfajiri saa 12 ikigonga saa 3 ndio Roho anamwagika, injili inafunguliwa duniani, inaendelea kuhubiriwa pole pole. Ikifika hapa injili ya mwisho, Roho anamwagika hapa kwa nguvu na anakuja kumwagika hapa kwa nguvu, wakati wa kufungua injili duniani na wakati wa kufunga. Ndio unaona mitume waliendelea kuhubiri, na walipokuwa katika chumba cha juu, chumba cha
cha juu
Roho aliposhuka kuanzisha ujumbe duniani, ujumbe wa kuhubiria watu, tubuni mkaamini Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu, mtapata msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi, mbatizwe kwa maji mengi.
Mengi kabisa,
Si hata sisi tunahubiri hivyo, lakini tunahubiri hiyo tu.
na sio hiyo peke yake.
Hapana, Mungu ameongeza nuru zaidi. Wame ukibaki kwa ujumbe wa kwanza, na ndio makanisa mengi imebaki hapa. Oh, Yesu ndiye mwana wa Mungu, okoka nini? Hapana. Hata Petro akiamuka atakushangaa. Yeye alihubiri hivyo na wewe hubiri hivyo. Acha mchezo bwana. Hawa ni watendakazi. Soma Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Ndio unaona Petro aliposhuka akahubiri mara moja, watu 3,000 walibatizwa. Injili ilikuwa inafunguka duniani. Watendakazi wengine wanaingizwa kazini, wale wa kwanza wanaondoka, Mungu anapatia wengine kazi. Kazi. Petro akasimama na mitume. Matendo ya Mitume 2:14-15. Maana hapa kuna kitu kinanifurahisha mwalimu wangu.
Naam.
Hawa Wayahudi walikuwa Pentekoste, si hata hao walikuwa hapo.
Walikuwa
Na walijua wamenyang'anywa kazi.
hawakujua.
Hawakujua. Ndio unaona wakati Petro anaanza kazi, kazi inapochukua mkondo mwingine, si wameng'edhi hata wao hapo.
Naam.
Si bado wanasema Mungu amewateua, hao ni watu wa Mungu. Si bado walikuwa wanajipiga kifua, sisi ni watu wa Mungu. Kazi imeisha na hawajui. Wanaendelea kujigonga kifua. Sasa angalia, ndio unaona wakati wa Pentecost wale viongozi wa dini wanakuja kwa kina Petro. Soma 14 na 15.
Inasema hivi,
Hey.
hawa wote walikuwa, inasema samahani, 14 15 sema, lakini Petro akasema pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akamwambia, enyi watu wa Uyahudi
Hey. Hey. Ndio. Hey. Enyi Wayahudi na viongozi wa dini.
na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
Ndio. Ehe. Si usome. Sio hivyo mnavyodhani nyinyi viongozi wa dini.
Watu hawa hawakulewa,
Ehe. Hawa mitume hawajalewa, kwa maana
kwa maana ni saa 3, ni saa 3, ni saa 3, ni saa 3 ya mchana.
ate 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 za. Asante. Kumbe hata watu wa pombe wale utangulia jogoo kuwika, mumekosea. Kuna watu walilewa kwa Biblia kabla ya saa. Eh? Ilikuwa saa ngapi? Petro anasema.
Saa 3
Na Mungu akamuinua Petro na mitume wakasimama.
wakasimama.
Maana wameingizwa kazini. Walienda shule gani ndio waingie hiyo kazi? Kuna mtu aliwapatia certificate? Nini? Nawauliza. Nani aliwapatia certificate ndio waingie kazini? Nani?
Hakuna digrii wala diploma pale.
Si ni Mungu. Ni Mungu aliwaingiza kazini. Ingieni kazini. Na walikuwa wavuvi wa samaki, walikuwa ni watu tena, walikuwa ni dropouts wa shule. Kuna kitu wanajua shule. Ndio walienda kuvua, kufanya kazi za wazazi wetu wa kwanza. Si ndio walikuwa na frustration.
Naam.
Wewe hujui historia ya Israeli. Israeli watoto wote walifundishwa na wale wahitimu walikuwa walimu, rabai. Ukiona mtu anavua samaki, huyo anaitwa failure. Alianguka, hakuna mahali aliendelea na masomo ya Kiyahudi. Kwa hivyo alienda kuvua samaki.
Samaki.
Unaona Yesu anatembea anasema, oh, kuja. Utakuwa mvua wa watu. Kuja na wewe. Kuja na wewe. Nani aliwachagua akawaingiza kazi? Nani?
Yesu mwenyewe.
Nani aliwaingiza kazi? Watendakazi wa saa ya tatu, nani waliwaingiza?
Yesu.
Wewe ndio unaenda kuita mmoja mmoja. Mathayo Luka 6:12, soma Biblia. Watendakazi wa alfajiri Mungu amewaingiza kazini. Watendakazi wa saa ya tatu mitume, Yesu ndiye anawaandika kazi. Hawajaandikwa kazi na watu, hawajaandikwa kazi na cheti, hawakusoma, hawakujitukuza, wao ni watu wa kawaida. Ndio unaona Petro alihubiri mambo ya ajabu. Roho wa Mungu alimuongoza. Kwa hiyo ndio unaona watu wengi wanaenda kusoma, wanataka waajiriwe kazi. Wakiingia kwa shamba hawahubiri, wanauza maploti, wengine makaa, magari, watu wameingia biashara za dunia. Maana yeye hakuitwa na Mungu, yeye amejiita mwenyewe. Mungu hajawahi kumwandika kazi hata siku moja. Ukiitwa na Mungu iko na raha, ukiitwa na watu. Ndio mpaka leo watu wanasema, siwende usome ulete makaratasi tukuajiri. Unaniajiri kwa kazi ya Mungu na ni Mungu anaitana. Mungu ndiye anaitana. Yesu akasema kuna wahubiri wa mshahara na kuna wale nimewaita. Nitakusomea andiko sasa hivi. Soma Biblia.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu.
Ehe. Alafu kisha alafu
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake
kulipokuwa mchana aliwaita, kiita Kisha
Akachagua, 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 akachagua 12 miongoni mwao.
rudia, rudia, rudia. Ngapi? Nani anachagua watendakazi?
Yesu
Sio nani?
sio mtu.
Sio mtu. Iweka hiyo kwa akili. Yesu amechagua the third hour laborers. Nani aliwachagua?
Yesu
Yesu ndiye anachagua, akasema kujeni. Wakaingia kazini. Saa ya Mungu inasonga. 31 AD Yesu amekufa, amesulubiwa, na Wayahudi walipoondolewa kazini na wengine wakaingia, watendakazi wa asubuhi hawakuwa na habari, si ndio?
Kabisa hawakuwa nayo.
Walikuwa na habari. Na nikuulize, hii saa ya Mungu maana inaenda haraka. Nikuulize mwalimu wangu, watendakazi wa saa ya 11 hapa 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 hapa, watendakazi wa saa ya 9 watajua wakati Mungu ameingiza watendakazi wa saa ya 11?
Naam,
Watajua?
historia inajirudia.
Hawezi kujua. Hakuna mtu anajuaga. Nyinyi mnaendelea na shughuli zenu, lakini Mungu ameshaingiza watendakazi, watu hawana habari. Na ndio lazima Mkristo yeyote dunia hii ukitaka kufanikiwa, soma Mathayo 20 utajua kweli. Kuna mtu atakushurutisha. Wote ambao wanasoma Biblia kwanza mjue Mathayo 20. Kwa nini? Utajua the final movement na utajua kazi ya mwisho na utajua watenda kazi. Si kubahatisha ati sijui niende kwa Muiru nikuje kwa na Manyuru sijui, hapana, utajua. Hata hatutawahubiria. Kwanza nikihubiri hii nimalize, nikuita mwito. Ni nini ingine si tutawaonyesha? Pale unataka nikuonyeshe Sabato ni siku gani? Hiyo si ya saa hii, hiyo achana nayo kwanza. Maana hata wale wanaitwa Waadventista wa Sabato kwanza wao hawatajua wakati watendakazi wa saa ya 11 wataingia kazini, hata wao hawatajua. Kwani watajulia wapi? Mwalimu wewe uko na microphone, sijui iko sawa hiyo mic?
Iko sawa, iko sawa.
Ama betri imeisha? Iko sawa eh?
Naam.
Sasa mitume wakaingia kazini, saa ya Mungu ikaanza kasi, ikaanza kuteremka. Biblia inasema Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 na 5, mitume wakafundisha, mitume wakafundisha risali tatu. Kanisa likaanza kazi, ikaendelea kufundisha, watu wakaendelea kubatizwa, ujumbe ukaendelea kupanuka mpaka saa ya 6. Lakini hapa katikati kuna mambo gani ilifanyika? Soma Waefeso 4:4 na 5, Biblia
Waefeso 4:4 na 5 anasema hivi:
na 5. Mitume walifundisha kitu gani? Soma.
Bwana mmoja,
Mitume walifundisha kuna Bwana mmoja.
imani moja,
Mitume walifundisha imani ni moja.
ubatizo mmoja,
Mitume walifundisha ubatizo mmoja.
Mungu mmoja,
Mitume walifundisha Mungu wangapi?
mmoja.
Utashangaa leo. Leo makanisa wanasema Mungu ni watatu, na hao Mungu watatu bado ni mmoja, si ndio wanasema leo?
Leo ndio hivyo,
Hapa kuna vitu wajua, utaona maajabu ya Musa hapa. Hii kiwanja haitoshei watu. Leo hawajui tuko hapa. Hii kiwanja kitambo tufike watendakazi wa saa ya 11 utashangaa. Leo ingia makanisa waulize Mungu ni wangapi, wanasema Mungu ni wangapi?
watatu
Wanasema Mungu ni watatu, na hao Mungu watatu bado ni Mungu mmoja.
mmoja,
Kuja kwa uwanja ni kuonyeshe vile dunia imefanyia Mungu.
3 in 1.
Ngoja, si wanasema Mungu ni 3 in 1. Ati Mungu Baba, mwingine anaitwa nani?
Mungu Mwana, Mungu Roho,
Na mwingine, na ukiuliza hao ni Mungu wangapi, wanasema ni wangapi?
mmoja.
Wameshikania wapi ukiangalia? Ni kichwa ama ni tumbo ama ni mgongo? Wameshikania wapi? Oh, unajua Mungu ni watatu, lakini mwingine akanitumia bishop mmoja akaniambia hivi, unajua Mungu ni mmoja tu, lakini huwa anajibadilisha badilisha. Nikamuuliza hiyo iko wapi kwa Biblia? Kwa Agano la Kale aliitwa Baba, aliitwa Baba. Kwa Agano Jipya anaitwa Yesu. Yesu akienda anaitwa Roho. Si ni Mungu mmoja anajibadilisha badilisha?
Mjambo.
Nikamtolea andiko, Bwana hajanijibu mpaka sasa. Nikamwambia Danieli aliona kiti cha enzi na akaona Mungu Baba ameketi na akaona Yesu anamkaribia. Nikamuuliza hivi, hao walikuwa ni Mungu wawili ama ni mmoja? Angalia, angalia, angalia. Usikose hii mkutano.
Nitakuambia ni kwa nini corona haijaisha mpaka sasa. Nitakwambia mzee. Wakristo waliachana na Biblia, wanaabudu Mungu asiyejulikana. Nitakwambia mitume walifundisha Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Endelea.
Inasema hivi.
Soma. Wakristo wote karibu takriban asilimia kubwa wanafundisha Mungu ni watatu. Na mimi ningependa kutoa challenge kwa uwanja. Wale wanasema kuna Mungu watatu na hao Mungu watatu bado ni mmoja, karibuni kwa uwanja. Nimetoa mapema. Lakini kwanza nitafundisha na nitawaonyesha na mapicha yote. Na hiyo ndio sababu ya kwanza corona haijaisha mpaka sasa. Mzee, na itaisha. Saa hii ingia hii makanisa usikie. Watu wanaabudu mpaka Mungu. Hebu nikuulize mwalimu wangu.
Naam.
Ngoja tuwaulize swali. Si wamesema Mungu ni wangapi?
Watatu.
Nisomee Ufunuo 22:1. Wacha tuwaonyeshe kidogo. Wangapi wanasema Mungu ni watatu? Haya, sikia, sikia, sikia homework yako, homework yako, homework na ukasome Biblia tukiendelea na mkutano. Homework yako ndio hii. Ufunuo 22:1. Soma usikie.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Yohana anaonyeshwa, endelea.
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
Alafu Yohana anaona mto wa maji unatoka katika kiti cha enzi cha nane na cha nane.
na cha Mwana Kondoo.
Kuna kitu kingine?
Hakuna.
Haya, mstari wa 3.
Wala hapata kuwa na laana yoyote,
Katika Yerusalemu mpya hakutakuwa na laana yeyote.
na hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwemo ndani yake.
Na cha nane ndio kuna kiti kingine.
Hakuna.
Kwani huyu ni Mungu mgani watatu hana kiti? Hata mbinguni hajulikani. Hiyo ndio homework yako, enda uanze kufanya. Kitambo tufike hapo, enda ufanye assignment. Duniani amepatiwa kiti, anaitwa nani? Duniani.
Yesu.
Duniani wanamuita Mungu Roho.
Mungu Roho, Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu. Sasa si huyo anafaa kuwa mfalme? Sisi tunajua Mungu Baba yuko, si ndio?
Hiyo tunajua kabisa.
Si tunajua Yesu yuko mbinguni, viti vya enzi ngapi?
Viwili.
Na hii ya tatu iko wapi? Huyu Mungu anajulikana duniani na watu kwa midomo ya watu. Kwa nini mbinguni hata kwake mwenyewe hajulikani? Kwa nini sisi? Mzee, unasikia mahali assignment inaanzia? Mmesikia hiyo? Mmesikia? Mitume wakafundisha Mungu mmoja, wakafundisha imani moja, wakafundisha ubatizo mmoja. Lakini sasa sarakasi ikaanza. Na hapo ndio tutaachia mwalimu wangu. Hebu piga hatua mwalimu wangu, chap chap.
Naam.
Piga hatua. Yesu amepanda, Ufunuo 1. Kanisa la kwanza, Yohana anamuona Yesu ameingia katika hekalu. Wakati wa kanisa la kwanza la mitume, Yesu anaonekana. Ufunuo sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 12 na 13. Yohana anasema,
Anasema hivi, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
mwalimu jikaze, mwalimu jikaze,
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
endelea.
Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Ndio. Ngapi? Alafu kisha nani akamwona Yesu katika hekalu la mbinguni?
amevaa vazi lililofika miguuni.
Yesu ameanza kazi ya huduma, yaani ameingia patakatifu wakati kanisa liko duniani, na vinara saba vya taa vinasimamia historia ya kanisa kuanzia kanisa la kwanza mpaka kanisa la mwisho ambalo linaitwa Laodikia. Kanisa la kwanza linaitwa Ephesus, kinara cha kwanza cha taa. Na Biblia inasema katika Ufunuo 1 mstari wake ni 20. Hebu wasomee hiyo. Mwalimu wangu, kuna mahali nataka kuachia ujumbe.
Siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba
Siri za zile nyota saba. Ndio. Soma. Zile nyota saba wa Kwa hivyo makanisa hayo saba, kila kanisa iko na nani?
na malaika wake.
Iko na messenger. Kama kanisa ile unaendanga haina messenger, the messenger of the covenant, Ujue unafaa kuhama mapema. Na unaona kanisa la kwanza Ephesus, mjumbe alikuwa ni nani? Nani? Si ni Paulo? Paulo ni mjumbe. Na Paulo anajitambua katika Wagalatia 4:14, anasema mlinipokea kama malaika, si ndio?
Naam.
Si hiyo ni kanisa ya kwanza Ephesus? Makanisa yote kuanzia 31 AD wakati Yesu anaingia patakatifu, kila moja iko na mjumbe. Ephesus, Smyrna, Pergamos, si ndio?
Naam.
Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikia. Kila moja iko na nani?
Na mjumbe.
Iko na mjumbe. Kanisa ikaangi hivyo. Mungu anainua mjumbe wa kusaidia kanisa. Ati nimesema nini?
Mungu anainua mjumbe wa kusaidia kanisa.
Kanisa lake. Mungu anainua nini?
Mjumbe.
Mjumbe wa kusaidia katika kazi na watu wa Mungu waelewe kweli. Ndio naona Paulo alifanya kazi kubwa wakati wa Ephesus, mjumbe wa kanisa la kwanza. Wagalatia 4 mstari wake na 14. Wasome hiyo. Mwalimu wangu, unajua hapa tumewasha moto na ujiandae kesho unajitosa viwanjani.
Wagalatia 4.
Ama unaonaje? Nikupatie likizo hapo. Unaonaje mwalimu wangu? Ah, piga vitu.
Wagalatia 4 inasema, najaribu lilo la wapata katika mwili, la upata katika mwili wangu,
14. Soma. Hatari sana mwalimu. Jaribu ambalo nimelipata katika mwili wangu mimi Paulo.
hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu.
Bali soma. Mbele. Kwa hivyo Paulo ni mjumbe, alijitambua kama malaika wa Mungu.
Wa Mungu.
Kanisa likahubiri ukweli Ephesus, Smyrna, Pergamos. Lakini Mungu anajiandaa kuleta watendakazi wa saa ya sita, maana kanisa la kwanza la mitume ilikuwa corrupt, iliachana na ukweli. Weka Danieli 7 hapa. Hapo ndio nitaachia. Shida iliingia wapi? Na hiyo ndio Wakristo wengi hawajui mpaka leo. Kwa nini Mungu alete watendakazi wa saa ya sita? Watendakazi wa saa ya alfajiri. Hata Ufunuo 17 hata hapa italeta. Hata hiyo yoyote tu, maana itaonyesha hii serikali ya uongo hii dunia. Barikiwa. Weka hata hiyo, chezesha hii kuanzia juu. From the beginning. Danieli akaonyesha vile kanisa la kwanza la mitume. Achia hapo, itakuja kuleta uasi. Na Paulo akasema Matendo ya Mitume 28, 20 28, Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni 28, Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni 28, Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni 28. Paulo ambaye ni mjumbe wa kanisa la kwanza Ephesus akasema maneno yafuatayo alipokuwa naaga watakatifu wake. Soma.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Ambalo
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
kumbe Paulo alitambua kanisa, nani amechagua watu kuwa waangalizi na kufundisha?
Roho Mtakatifu,
Si watu. Hakuna watu huchagua watu wanafanya kazi kwa shamba la Mungu. Hata Paulo alijua. Akasema ni Roho wa Mungu amewaweka kuwa waangalizi na wafundishe ili
wapate kulilisha kanisa lake Mungu
yule mtumishi wa kwanza karibia. Maana hapo kidogo maida. Haya.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kwa mpate kulilisha kanisa lake nane?
Yesu, kanisa lake Mungu.
Mpate kulilisha, si ati mkae hapo. Mwalimu, hebu mpe huyo tumalize naye. Na kwenda Top Gear. Ndio huyo hapo tu. Wacha nikupumzishe maana umetoka safari. Umetoka Nakuru. Na kesho kuja mwaga vitu hapo bwana. Unajua mimi natengeneza mazingira. Haya. Paulo anaambia kanisa wale wamechaguliwa na Roho Mtakatifu walilisha kanisa la nani? Maliza, endelea mwalimu wangu. 29 soma.
Inasema, najua mimi ya kuwa
Inasemaje? Paulo akasema ninajua ya kuwa
baada ya kuondoka kwangu
nikitoka tu, nikitoka tu, nikitoka tu.
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
Kuna mbwa mwitu wakali wataingia ndani ya kanisa,
wasilihurumie kundi.
hawatahurumia kundi
Tena katika
wenye
nyinyi wenyewe
katika kanisa kwenyewe
watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
ndio wa tulia. Paulo akasema watainuka, Wathesalonike wa pili 2:3.
Mimi huko siko. Hii ni ujumbe ambao watu wamesikia sana. Mimi niko kwa vitu ambavyo hatujasikia. Hii tumesikia mpaka tumechoka. Hata ukienda Sunday hiyo ni shauri yako. Mimi siko hapo. Wewe enda tu. Kuna mtu amekukataza kwenda? Ah, kuna. Lakini tutaita mwito. Sisi hapa tuko. Ujumbe wa kuinuka, soma hiyo. Hii ni ya zamani.
Inasema
Na Wakristo wote wanafaa kujua hiyo. Kwa hivyo hapo hatuko. Sisi tunataka kuonyesha the final movement kwanza ni gani. Soma vitu.
mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Basi kwa maana haiji siku ya Bwana. Na wote ambao ni Wakristo, enda usome hiyo Biblia tena na hilo andiko, soma.
akafunuliwa yule mwana wa kuasi, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yule mtu nani? Yule aji ama anaishi wapi? Ake yeye. Kanisa ikakuwa corrupt, wakakubaliana na mafundisho ya dunia na upagani. Ikainuka serikali ya uongo ikaondoa Biblia. Si Mungu lazima atafute watendakazi wengine?
Kabisa.
Kwani atakaa na hao?
Hawezi, hawezi.
Anaweza? Mungu hawezi kukaa na hao. Si sasa ukweli umetawanyika duniani.
Ndiyo,
Yesu anasema kuna watendakazi wengine watakuja.
ndiyo.
Hawezi kukaa hivyo. Maana serikali ya Roma imeondoa kweli duniani. Ukibaki huko shauri yako. Watendakazi wengine wataingia kazini, wanaitwa watendakazi wa saa ya sita. Ukibaki hapo ni shauri yako. Na ninakuambia hivyo kwa sababu hakuna kanisa ya Jumapili hata moja inaweza hubiri ukweli tena duniani. Maana kutoka wakati Jumapili ilianzishwa ndio walikuwa wamekufa. Na Mungu akasema katika Ufunuo sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 10 na ngapi? Ngapi? 2:18.
Ufunuo wa Yohana
Nataka unisomee kanisa la Sardis, Protestant Reformation.
ni 3:1. Ufunuo.
Sikieni.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Mungu akasema iandikwe.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai.
Ndio. Soma. Mungu anawaambia makanisa, ninajua ya kwamba mko na jina, mko hai, Redeemed Gospel Church of God. Ngoja nitaje taje. Siwe na haraka.
Naam,
Majina ukisoma ni kama watu wako hai.
ndiyo
Presbyterian Church of East Africa, Central and Africa Republic, ni kama iko Afrika yote.
hatari.
Iko hai, inakaa iko hai. Hata ukiona vile mapasta wanavaa magari imepakiwa, siuende hapa chini, hapa sitam, hapa sitam, ingia na hapo. Kanisa kubwa magari, unadhania kuna uhai. Hey. Wewe enda kwa ng'ang'a. Hii makanisa unasikia makanisa ya Jumapili, hakuna hata moja iko hai. Nitakwambia ni kwa nini. Mungu akasema, ninajua ya kwamba mko na jina ya kwamba mko hai.
Nawe umekufa.
Ni maiti wanatembea, maana ukweli uliondolewa. Wewe ni Mungu. Akasema mnaweza jenga kanisa kubwa, imetumia pesa nyingi, lakini uhai hakuna. Uhai unatoka katika neno la Mungu. Yesu akasema katika Yohana 6 mstari wake na 53, akasema maneno, hebu soma hiyo tuone uhai inapeanwa na nini.
6:53 inasema, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni.
Uhai unatoka wapi? Twende. Twende 63, wachana na hiyo. Ongeza 10.
63.
Ongeza 10 juu, 63.
Sawa sawa mwalimu.
Soma hiyo.
Roho ndiyo itoao uzima, mwili haufai kitu.
Ndio. Kwa hivyo
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Yesu anaambia watu maneno niliyowaambia kumbe ndiyo nini?
ni roho,
Na leo watu wanasema roho ni nani?
ni Mungu, ni Mungu roho,
Wacha nikuchokoze chokoze akili, ndio kitabu ukuje hapa utajua mambo mengi sana. Leo watu wako na maneno bana. Yesu akasema maneno hayo niliyowaambia ndiyo nini?
ndio roho,
Lakini leo watu duniani wanasema roho ni nani?
ni Mungu,
Wamempatia jina, wakampatia kiti. Yesu akasema hayo maneno niliyowaambia kumbe ndiyo neno, na tena ni nini?
ndio roho, tena ni uzima.
Maneno. Ukikataa neno la Mungu hauna roho, hauna uhai, hauna uzima, ni maiti. Akaua makanisa ya Jumapili. Na Yesu akasema ukiingia hapo ujue ni maiti, ni kifo. Hiyo ni Ufunuo 2:18.
Sikieni maajabu. Mimi hapo siko. Nataka nikwambie Mungu hawezi kuendelea kufanya kazi na system ya Kiroma ama na makanisa ya Jumapili. Mungu hafanyagi kazi hapo. Mungu ako na watenda kazi wengine aliwaingiza kazini saa ya sita. Saa ya sita Mungu aliingiza wengine kazini. Wewe baki tu hapo. Kona kucheza, kucheza. Unachezea nani? Na watenda kazi wengine waliingia kazi. Kuna wengine waliingia. Mzee. Kuna wengine waliingia kazi. Hao walianguka. Mungu akasema maiti wamekufa. Nitakwambia ni nini wamefanya ndio watu wamekufa. Soma Biblia.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Mungu akasema iandikwe kitu gani? Twende.
haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba uliosuguliwa sana.
Ndio. Alafu soma.
Na ayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ehe. Tena. Ehe.
Lakini nina neno juu yako,
Mungu anasema kuhusu makanisa ya Kiprotestanti. Anawaambia niko na neno juu yako.
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Unamridhia yule mwanamke Jezebel
yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka, vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
anayejiita nabii. Hey. Unaona? Ati anajiita nabii, mnamridhia yule. Ukimridhia mwanamke Jezebel, Mungu anasema ukirudi kwa mwanamke Jezebel anajiita nabii. Mwalimu, soma andiko.
Inasema, yeye ajiitaye nabii wa kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Twende. Ndio. Ehe. Soma.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Ehe. Hey.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Ehe. Mungu anasema nitamtupa juu ya kitanda.
na hao wazinie pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Ehe. Soma.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Hapo ndio kuna point. Mungu anasema nitawaua watoto wake kwa mauti.
na makanisa yote watajua ya kuwa, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye nichunguzaye viuno vya na moyo.
Rudia hapo. Ehe.
Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Asante. Kwa hiyo Mungu atasema nitawaua watoto wake kwa mauti. Kwa hivyo uhai hauko pale. Lazima Mungu ajiandae kuleta watendakazi wa saa ya sita, maana uhai haupo. Na kama hakuna uhai, Mungu atajiandaa kuleta watendakazi wengine. Mungu analeta watendakazi mpaka kipindi cha mwisho. Sisi ndio tunaishi hapa. Watendakazi, enda Mathayo 20 tuone mahali tuachie hapo. Hii inaitwa part 1. Tumeangalia watendakazi wa alfajiri na watendakazi wa saa ya tatu. Taifa la Wayahudi ndio waliingizwa kazini wa kwanza, na taifa la kanisa la mitume. Na ndio sababu sasa ukienda Mathayo 20, na hapo ndio tutachukulia kesho. Soma.
Mstari wa 5.
Leo soma.
Akatoka tena mnamo wa saa 6 na saa 9
Watendakazi wa saa ya tatu wameharibu ujumbe. Mungu hawezi kuwatumia tena. Ametoka saa 6.
na saa 9
Alafu saa 9 pia atatoka kwenda sokoni kuita watu kazini, alafu akafanya hivyo hivyo.
akafanya vile vile.
Kwa hivyo historia inatuonyesha kwamba Mungu huwa anaondoka kwenda kuleta watu wafanye kazi katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wameelewa mpaka hapo? Tumezungumzia watendakazi wa alfajiri na wa saa ya tatu peke yake. Tuko pamoja? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana abariki sana. Kitu ambacho tungetaka kusema ni ya kwamba tuombee mkutano sana, maana hapa hatuleti ujumbe ulio wa kawaida.
Hata wale ambao pengine ni Waadventista wa Sabato mtashangaa na ujumbe ambao tunauweka hapa. Sisi tumefundisha ujumbe wa malaika watatu miaka 16 sasa tangu tulipoamini. Lakini sasa wale wanaishi kipindi cha mwisho lazima tulete vitu vipya, tuambie dunia, maana tumehubiria dunia mambo ya Sabato, mambo ya mnyama, tumehubiri miaka nyingi, lakini sasa ni kipindi cha kuwawekea watu ujumbe jinsi ulivyo. Ukumbuke ya kwamba watendakazi ni watano. Watu wangapi?
Watano.
Alfajiri, saa 3, saa 6, saa 9 na saa ya 11. Saa ya 11 ndiyo kipindi chetu. Saa ya 9 na saa ya 11,
Ya 11.
hizo masaa mawili ndiyo kipindi cha mwisho duniani. Saa ya 9 na saa ya 11. Ikitoka saa ya 11 ikienda saa 12, historia ya dunia inafungwa, hakuna mtu atahubiri tena. Amosi anasema sura ya 8 ya 11, kutakuwa na njaa ya neno, watu watakimbia huku na huku, hakutakuwa na mahubiri. Kwa nini? Maana historia ya dunia inaenda ikifungwa, wakati ambapo wafalme wa dunia wanajipanga, Mungu anapanga watu wake. Kwa hivyo Mungu anasemaje? Marko 4:9.
Marko
4:9.
inasema,
Marko 4:9.
akasema,
Unajua Yesu alipofundisha kwa mifano, mitume hawakuelewa. Sisi ndio tunaweza kuelewa. Yesu akasema,
aliye na masikio ya kusikiliza na asikie,
wachia pale. Ati mwenye ako na masikio ya kusikia afanyeje?
na asikie.
Asikie, maana kuna mambo makubwa. Hata wale ambao wanadai kuwa na ukweli wa mwisho, kuna mambo mengi tu ambayo pengine hawajasikia, na Mungu anataka watu waweze kusikia. Kwa hivyo pelekeni ujumbe kila mahali. Watumishi wamefika kwa uwanja na wako na ujumbe, wako kwa Mathayo sura ya 20. Kwanza watu waonyeshwe hiyo. Ndio kitabu tufike hapa, unafaa kujua wajumbe na ujumbe. Ati unafaa kujua nini?
Wajumbe na ujumbe.
Usikae kae hivi hivi, tunaingia kila mahali. Unafaa kutambua wajumbe na ujumbe. Ukitambua wajumbe na ujumbe, uko na hekima. Danieli 12:4, andiko la mwisho. Ukitambua wajumbe na ujumbe, utakuwa sawa. Yohana Danieli aliambiwa watu walio na hekima ndio wataelewa wajumbe na ujumbe. Tambua wajumbe na ujumbe, utakuwa sawa. Usipotambua wajumbe na ujumbe, basi hata Yohana Mbatizaji alipoleta ujumbe, watu walimwangalia na meno. Akasema sasa angalieni, Yesu anakuja kuingiza watendakazi wa saa ya tatu. Watu waliamini?
Hapana.
Hapana, kuna watu waliamini. Wakati Mungu anatoa watendakazi wa kwanza akiingiza watendakazi wengine, hakuna watu huwa wanaamini. Mwalimu, soma Biblia.
Danieli 12 mstari wa 4. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya,
Ndio. Mtumishi njoo,
ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Hata haya nimepata. Anaambiwa funga na ukatie muhuri kitabu mpaka wakati wa nini?
Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Kwa hivyo kesho tunaanzia hapa. Wayahudi wamefanya kazi risali ngapi?
3
Mitume wanafanya kazi risali ngapi?
3
Wale wataingizwa saa ya 6 wanafanya kazi risali ngapi?
masaa 3,
Wale wataingizwa saa 9 wanafanya kazi risali ngapi?
2,
Mawili. Hawa ndio wameharibu. Alafu wale wa mwisho wanaingia saa ya 11 kabla ya New World Order wanafanya kazi risali ngapi?
saa 1
Saa 1. Alafu Yesu anasema wale walitangulia kazi waitwe wote walipwe mshahara. Yesu anaanza kulipa nani wa kwanza?
wa mwisho.
Hawa ndio wanaanza. Hawa ndio wamefanya kazi mingi duniani, wameonya watu. Hawa ndio wanalipwa kwanza. Nakuja kwa hawa, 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 alafu hawa. Historia dunia inafungwa ikigonga saa ya 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, Bwana awabariki sana. Tutahubiri mpaka saa 6 jioni. Wangapi wanasema Bwana tuhifadhi hata kesho? Tungependa tuendelee kusikiza ujumbe. Nyosha mkono tu, tunataka kuomba. Hatuwezi endelea sana leo, tumeweka msingi. Kesho tuko hapa saa ya 6. Hawa ndio kina nani? Tuone kama makanisa ya Jumapili inaweza kupatikana hapa. Kesho tutaona kama kuna moja inaweza kupatikana kwa hii saa ya Mungu. Hiyo ndio tunataka kuona. Kama kuna moja, usiende usiwakishe pikipiki mzee, tunataka kuomba. Tunataka kuona kesho kama Watendakazi wa mwisho watakuwa na ujumbe gani duniani? Watendakazi wa mwisho ujumbe wao ni gani? Lazima tupatie watu ujumbe wa wakati. Mwambie Bwana awabariki sana jioni ya leo. Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu kesho tutakuja? Nyosha mkono, tunataka kuomba tu tufunge. Leo ndio siku ya kwanza, na mualike wengine ili tuweze kujifundisha pamoja. Alikeni watu, maana ujumbe ulioko hapa si wa kawaida, na sifikiri kama Kitengela hii imehubiriwa ujumbe kama hii tena. Mimi sifikiri hii si ya kawaida. Kwa hivyo kujeni wengi, tutachezesha video nyingi, tujaribu kuonyesha watu wale wanapanga hesabu ya kukaa duniani miaka ingine 100. Wewe uko hapa mzee, na unaambia kijana yako ako na miaka 3 sasa hivi. Kijana yangu nataka ukikuwa mkubwa ukuwe daktari. Hiyo ilipitwa na wakati. Wacha kuota bwana. Akuwe daktari lini? Kwani wewe unaota? Ikiwa wafalme wa dunia wamepatia dunia mpaka 2030, hawa wanaitwa United Nations wanasema vision
2030.
Lakini mzee ako hapa, kijana yake ako na miaka 5, anataka asome mpaka akuwe nani?
Profesa.
Wewe acha mchezo bwana. Unless kichwa yako sio mzuri wewe. Na ndio naona wale wasome Biblia ndio naona wanaongea hivyo. Mimi nikikuwa mkubwa. Wakati wa kukua watu wakubwa ni zamani, sio saa hii. We do not have many more years to live in this world. Kulingana na mahali unabii umefika. Kwa hivyo lazima watu wapewe ujumbe wa wakati. Inamisha kichwa chako, tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, umetuneemesha mpaka hapo. Tumeanza kuleta ujumbe wa wakati katika maeneo haya, kufundisha watu watenda kazi katika shamba la Mungu. Kuanzia Wayahudi uliowaingiza kazini wakiwa ni wa kwanza. Baba, unazidi kutufunulia mambo ya ajabu. Watendakazi wa saa ya tatu walikuwa ni mitume. Tuhifadhi mfalme, tujalie neema ya kutandika kesho, ili tuendeleze ujumbe wa kufunua na kutambua watendakazi wa saa ya 6, 9 na 11 kabla historia ya dunia kufungwa, ili kila mmoja wetu aweze kufanya maamuzi ya kweli kuwa ndani ya ujumbe na kuwa miongoni mwa wajumbe wa mwisho wakati historia ya dunia inafungwa. Tulinde na malaika watakatifu tunapofungukana, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Bwana bariki sana. Salamia mwenzako, amani ya Mungu.